Ndio tumefika. Ukisikia Mungu akisema turn to me, ni kumaanisha ameona kule tumekuwa tumeangalia, na leo hii anataka kila mtu, wale wako hapa na wale wako popote walipo, wako na roho na zinasikia kirohoni ya kwamba kutoka sasa msaada wa watu umeisha, umeisha. Kutegemea kwa watu hakuna tena, kwa maana Bwana kuna mambo anatenda na amekuwa akitenda. Hata tukiangalia kanisani, watumishi wa Mungu wamepitia mambo mazito, wamelipia gharama mzito. Wale wameokoka wamekuwa na kipindi kizito. Kwa nini? Kwa maana hata kama tunaenda ibada, tunaangalia mhubiri badala ya kuangalia Mungu. Hata kama tunaenda ibada, tunaangalia dini yetu kuliko kuangalia Mungu. Na hapo ndio anasema nirudieni. Na ndio hivyo tumekuwa tukipitia mambo mazito, akijaribu kutunenea, akijaribu kutupindua, kama vile kitabu cha Kutoka sura ya 3 Musa alifanywa. Ako kwa shughuli zake, anachunga huku nini kondoo, lakini huku kuna kazi kwa pande ile ingine. Haleluya! Mungu ilimlazimu achome kichaka, hata kama kichaka hii kuchomeka, ndio Musa aweze kuangalia. Kwa hiyo nataka kuanza kukunenea hata wewe mtumishi wa Mungu, yale mambo umekuwa ukiona ikiendelea kwa huduma yako, ni Mungu akijaribu kuelezea. Wacha kuangalia washirika, wacha kuangalia kiongozi wa ile huduma huko founder, angalia mimi niliyokuita. Iwe ni familia imekuwa hivyo, unaangalia mume wako, unaangalia mke wako, unaangalia watoto wakisoma watakusaidia. Saa hii Mungu anasema yeye ndiye msaada wa wote, na ndiposa unaona watoto wanaua wazazi. Mungu si ati amefunga macho, anajaribu kunenea jambo, lakini swali ni hii, watakufa wangapi ndio turudie Bwana? Kanisa la Bwana. Ingine ni hii, wacha nidili na kanisa kwanza. Why we are turning back to God? Bwana, sifa zimejaa kanisani, ibada tuko nazo, makanisa zimejaa huku na bado huku kunaendelea mambo. What is wrong with us? Wacha nikuelezee kile kinaleta shida. Ni kwa maana hata tukiwa ibada, shida yetu ni kuvuruta watu kwa kanisa yetu. Kujeni kwa kanisa yetu ndio mzuri, kujeni kwa mhubiri wetu ndio mzuri, mpaka watu wame lose focus, hawaangalii Mungu. Kampeni wanaofanya ni ya kukampenia makanisa baada ya kukampenia Mungu. Hata kuna watu Mungu akitukanwa ni kucheka anacheka, lakini gusa kanisa yake, gusa kanisa lake. TV iwe ni kwa TV, vichekesho ni Biblia. Watu wanatumia jina la Bwana kimzaha. Wanasiasa wanaenda kwa waganga, na alafu Jumapili ameshika Biblia anaanza kusoma mistari. Msiulize kwa nini kuna hasira ya Mungu juu ya hii taifa. Sisi na sisi wahubiri, mbona tunafaidika, hatuwezi ongea. Nitaongea. Haleluya! Yule ananipeaga mshahara asinipe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwa nini Mungu anaongea tu nirudieni? Watu kama sisi tumeokoka tutasema tumekuwa faithful in giving, tumetoa fungu la 10, tumekuwa tukinunua mafuta na chumvi. Kama Hezekia sasa. Hata tumekuwa tukifanya tukifanya tukifanya. Lakini saa hizi nini tunaweza simamisha? Afadhali Hezekia alikuwa na jambo anaweza simamisha. Na ndio naona tukitubu. Tusiposimamisha damu ya Yesu na kazi ya msalaba, na ndio tumekuja hapa tumwambie Bwana, sio kwa sababu yetu utatenda, ni kwa sababu ya kazi uliofanya msalabani. Kanisa lako likumbuke tena, watu wako wakumbuke tena. Haleluya. Sisi Wenyewe tunajua tumejibadilishia mambo.